Kazi. Hey, washa moto. Sebene, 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 sebene kwa Yesu. Sebene kwa Yesu. Wapi pamoja waye?
Naitwa Prophetess Esther Bukuku, utanipata Instagram, Facebook Esther Bukuku, YouTube PMIC Moshi. Sasa hivi tunapatikana live, watu wengi wamekuwa wakihudumiwa na watu wengi wamekuwa wakituma shuhuda. Na pia Mungu awabariki sana wale ambao mnatuma sadaka zenu, wanakuambia nimehudumiwa YouTube. Wengine wako Kenya huko, lakini wanatafuta mpaka namba watume sadaka zao. Kweli hakuna ibada bila sadaka. Ibada yako ili ikamilike inahitaji sadaka. Kama umeona Mungu anakuhudumia kwa hii madhabahu, umefanya vizuri wewe unayeuliza anwani yetu. 0756 49 8000 ni namba ya M-Pesa. Unaweza ukaanza na namba ya jumlisha 255. Wale ambao mna mahitaji, email yangu ni estherbukuku@gmail.com. estherbukuku@gmail.com. Waweza kutupata, waweza kuconnect na sisi na Mungu akuhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Program tulionayo leo, ninataka Boazi wangu arejee. Say I want my Boaz back. Kuna watu walikuwa na furaha lakini umepoteza furaha. Kumbuka mtu unayeshughulika naye sio hajawahi kupata gari. Ulishakuwa na gari lilifia barabarani.
Yes.
Ulishakuwa na ndoa ilishapotea.
Ndio.
Ulishakuwa na watoto umewazika.
Ndio.
Ulishakuwa na maduka yamekufa. Ulishakuwa na mtaji umepotea. Ulishakuwa na mume mwenye furaha lakini sasa hivi ni ngumi.
Yes.
Nasema Boazi wako lazima rejee.
Rejea kwa jina la Yesu.
Nashughulika na watu waliopoteza leo. Nashughulika na watu waliopoteza leo. Bwana amenituma siku ya leo. Kila uliopoteza heshima yako inaenda kurejea. Nasema Bwana anaenda kukufuta machozi. Bwana anaenda kukufuta machozi. Bwana anaenda kukufuta machozi. Say I want my Boaz back.
I want my Boaz.
Nasema rejesha.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hujanielewa. Ulikuwa na afya njema, saizi ni mgonjwa.
Amen.
Ndiyo maana ina maana ninaposema nataka Boazi wangu arejee, ina maana alikuwepo lakini saizi hayupo.
Ndio.
Ulikuwa na huduma kubwa, saizi umebaki wewe na mke wako huko kanisani. Umenielewa vizuri?
Ndio mama.
Umenielewa matatizo ninayodili nayo leo?
Ndio mama.
Ninadili, sidili na kitu ambacho kilikuwa hamna. Nadili na kitu ambacho kilikuwepo saizi hakipo. Ulikuwa na damu safi, saizi damu imeingia virusi.
Ndio mama.
Ulikuwa na afya njema, saizi una sukari, una pressure.
Ndio.
Hapana, nahitaji afya yangu irejee.
Ndio.
Nahitaji familia irejee.
Ndio.
Nahitaji utajiri urejee. Nahitaji amani irejee. Nahitaji uzima urejee. Nasema pokea urejesho.
Pokea kwa jina la Yesu.
Patie Yesu makofi mazuri.
Yes, Lord.
Yes.
Fungua Luka. Kitabu cha Luka. Luka Mtakatifu sura ya 5.
Luka Mtakatifu sura ya 5.
Anza mstari wa kwanza. Nataka wote mmefanikiwa? Okay, wengine tuangalie hapo. Nataka wote tusome neno. Wote tusome? Tusome neno. Tuanze? Anza mstari wa kwanza.
Ikawa ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa.
Tulia hapo. Msomaji endelee.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa.
Hizi nyavu kuna wakati zilishakuwa na samaki, lakini saa hizi hazina. Ndio kitu nadili nacho leo. Ina maana huyu Kevin alishakuwa na maduka, lakini saa hizi hayaendi vizuri. Nasema yataenda. Nasema yataenda. Sifahari lazima vitaendeka. Nasema vitaendeka. Wacha kuosha nyavu, bado samaki zipo. Bado samaki zipo. Hey!
Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini.
Akamwambia Simon, maji mafupi,
Mama, nimechoka kukaa kwa maji mafupi.
mtaji wa milioni 1 sitaki tena.
Mtaji wa milioni 1 sitaki tena.
Naenda kilindini milioni 50, Milioni 100.
Naenda kilindini milioni 50.
Tweka mpaka kilindini.
Naenda kwa jina la Yesu.
Hili ndio somo letu la leo. Tweka mpaka Say I connect.
Kilindini.
I connect.
Aha.
Anasema tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, usiku kucha tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa na chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, Bwana, akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwako washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope. Tangu sasa utakuwa ukivua watu.
Mstari wa 11. Hilo ndo mistari yetu mikuu tunayoitumia leo. Hilo ndo somo letu kamili tunalolitumia leo. Nirejeshe familia iliyopotea. Yamkini umelia sana. Yamkini umeomba sana. Yamkini umezunguka sana. Bwana amenituma watoto wako warejee Naomi.
Napokea kwa jina la Yesu.
Naomi. Naomi anaachilia raha wakati hana raha. Waweza kumpa mtu raha ukiwa huna raha?
Na
Rudia kusoma huo mstari. Tusome wote.
Mstari wa 10. Mstari wa 9 anasema, Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe.
Rudi mstari wa 8.
Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema mumewe. Kisha akawabusu.
Akawabusu. Umejiona wewe huwezi tena. Leo Bwana ameniambia unaweza.
Yes.
Kuna vitu umeviachilia viende.
Ndio.
Leo vinarejea.
Amen.
Leo kazi yako inarejea.
Amen.
Naomi, nani amekuuliza Naomi?
Nani?
Nani amekugusa Naomi? Nani amekupiga Naomi?
Nani?
Nani amefanya ndugu zako wafe?
Nani?
Nani amefanya wazazi wako wafe?
Nani?
Nani amesema watoto wako wafe?
Nani?
Nasema Naomi, Bwana amekukumbuka leo. Naomi, Bwana amekukumbuka leo. Nasema nitampata Naomi anayenielewa. Nitampata kwa ibada Naomi anayenielewa. Naomi, Bwana anasema utalia tena. Naomi, Bwana anasema hautalia mama. Naomi, hautazika tena. Naomi, hautaachwa. Naomi, hautalia tena. Naomi, hautalia tena. Bwana kujalie raha. Bwana kufuta machozi. Kama umeshika hapa vitambaa pepea hivi. Naomi nasema ufutwe machozi. Naomi nasema ufutwe machozi. Kama unanielewa pokea. Naomi ufutwe machozi. Nani amesema uzike baba Naomi? Nani amesema uzike watoto Naomi? Nani amesema ukose ndugu Naomi? Nani amesema ukose kazi Naomi? Nasema Bwana kujalie kuona raha. Pokea. Aha. Mstari wa 10.
Mstari wa 10 inasema ya kwamba wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Mstari wa 11, naye Naomi akasema, enyi wanangu, Naye Naomi akasema,
Watoto hawa wanamwambia hapana,